الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Alhaq subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ama hamwezi kuzihesabu neema. Ametaja neema moja, hakusema wa in ta'uddu ni'ama Allah, hakusema mkihesabu neema za Mwenyezi Mungu, anasema ni'mata, neema moja tu ya Mwenyezi Mungu ukaishika. Kwa mfano neema ya mkono, neema ya jicho, neema ya mdomo, moja tu hamwezi kuihesabu. Na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kama binadamu ni nyingi sana. Na katika neema kubwa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo, bali hakuna baada ya neema ya imani neema iliyokuwa kubwa kama neema hiyo, ni neema ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria katika hadithi hii tulioanza nayo khutba yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum, yoyote yule ambaye kwamba kati yenu ataingiliwa na asubuhi, aminan fi sirbihi, ana amani katika sehemu anayoishi, ni mtaa, ni mji, ni nyumba, ana amani katika sehemu anayoishi. Muafa fi jasadihi, ana afia katika mwili wake. Ameinuka asubuhi, ameingiliwa na asubuhi ikiwa ana afya katika mwili wake, hakuna sindano zinazomsubiri wala operation inayomsubiri wala chochote chingine. Muafa fi jasadihi, asema indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake bas, sio chakula cha wiki wala mwezi wala mwaka, anamiliki chakula cha siku ile peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliyekuwa na mambo matatu kama hayo, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote akapewa yeye. Ni mfalme, ana afya, ana amani, na vile vile ana chakula cha siku yake, basi huyo ni mfalme katika ulimwengu kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya matatu akataja muafa fi badanihi au fi jasadihi, ana afya katika mwili wake. Na hii ndio maudhui ya khutba yetu leo biidhnillah, neema ya afya, neema kubwa ambayo kwamba nimetuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama si afya, mimi na wewe tusingekuwa hapa msikitini saa hizi. Kama si sihana na afya, tusingeweza kuhudhuria jumaa wala jamaat, swala za Ijumaa wala swala za jamaa. Kama si neema ya afya, tusingeweza kuhisi ladha katika vyakula. Kama si neema ya afya, tusingeweza kufanya chochote, hatuwezi kuyahesabu, ni mingi. Kwa hivyo hakuna neema ambayo kwamba ni kubwa baada ya neema ya imani kama neema ya afya. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, asema sallallahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya. Fa inna ahadan lam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya, hakika mtu hajapewa baada ya yaqini, baada ya imani kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kama afya. Haya ni maneno na hii ni shahada inatoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya al-yaqinu billah, baada ya al-imanu billah, hakuna neema iliyokuwa kubwa kwa mja kama neema ya afya. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo neema ya afya ni neema kubwa baada ya neema ya imani. Neema ya afya ni neema kubwa ametuneemesha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akahimiza sana kuomba afya. Sallallahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya. Mwanzo wa hadithi hii tuliyoisoma, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya, bali akahimiza kupatilizwa afya. Alipokuja yule kijana kwake akamwambia, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla ya matano. Mambo matano yapatilize kabla ufikwe na mambo matano. Katika mambo matano hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sihataka kabla sakamik, afya yako kabla ya ugonjwa wako. Sasa una afya, una nguvu, patiliza ufanye, kwa sababu utafika wakati utakuwa afya hiyo huna tena, hutoweza kufanya. Patiliza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza kupatiliza afya, kutambua neema kubwa kama hii. Bali Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatubainishia kuwa neema kama hii ndio neema ya kwanza katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba mimi na wewe tutaulizwa siku ya Kiyama tukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya kwanza ambayo kwamba tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya afya. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, inna awwala ma yus'alu anhu al-'abdu yawm al-qiyamati min an-na'im an yuqala lahu alam nusahhi laka jasadak alam nurwika min al-ma'i al-barid. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallama, inna awwala ma yus'alu anhu al-'abdu yawm al-qiyama, hakika kitu cha kwanza ambacho kwamba ataulizwa mja siku ya Kiyama, minan naim, katika neema. Vitu vipo vingi, tunajua kuwa kitu cha kwanza atakachoulizwa katika ibada ni swala. Kitu cha kwanza atakaulizwa katika majarima ni kumwaga damu. Lakini hapa kunazungumziwa naim, katika neema. Kitu cha kwanza atakachoulizwa mja siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kuulizwa mja kama yule, alam nusahi laka badanak, sisi hatukujalia mwili wako ukawa na siha na afya, hatukukupa afya ya mwili wewe. Alam nurwika min alma'i albarid, sisi hatukukukata kiu kutokamana na maji yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo swali la kwanza ambalo kwamba taulizwa mja siku ya Kiyama katika neema ni kuulizwa kuhusu afya yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo, siku ya Kiyama mtaulizwa kuhusu nini? Anin na'im, kuhusu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia al-Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karramallahu wajha, na vile vile Hibrul Umma ama Habrul Umma Abdullah ibn Abbas, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wanasema la tusalunna ama thumma la tusalunna yawma idhin 'anin na'im. Naim iliyokusudiwa katika aya ni siha na afya. Siku hiyo, siku ya Kiyama, tutakwenda kuulizwa mimi na wewe afya yetu tuliitumia kwa namna gani. Kwa hivyo hii ni neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha mimi na wewe. Tutakikana tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tabia yetu kama wanadamu tunatambua neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaitambua neema ya Mwenyezi Mungu lakini yunkirunaha, wanaikana, hawamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama ile. Kama si afya, tusingeweza kuhisi ladha katika vyakula.
Wangapi leo mtu akipatwa na homa anapoteza ladha? Haya maradhi khabithi yalotuingilia, maradhi ya korona, mtu akipatwa nayo hasikii harufu wala ladha, anakula chakula ili asife, apate ni kwa ajili ya kuokoa mwili wake, lakini kama ni test hakuna anayoisikia. Wanataja maulama wa tarikh kwa Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, siku moja akiwa ametoka katika misafara yake ya kuinda, amesimama njiani wakati wa chakula, akaita mtu aje kula pamoja na yeye. Kwa kuwa ni kwenye jangwa, akapambana na mmoja Arabi mbedui, akamwambia njoo ule pamoja na mimi. Yule mbedui akamwambia inni saim, mimi nimefunga, endelea na chakula, mimi nimefunga. Al-Hajjaj ibn Yusuf anamwambia, katika siku hilo kuwa na joto kubwa ndio umefunga? Amwambia nimefunga kwa ajili ya siku ambayo kwamba ina joto kubwa zaidi, siku ya Kiyama. Amwambia akhirisha saumu yako, ama futuru leo, kesho utafunga. Amwambia unanipa dhamana ya kuishi mpaka kesho? Amwambia hilo silimiliki, lakini chakula kitamu, chakula kizuri, anamghuri. Amwambia chakula kitamu, chakula kizuri. Anamwambia wallahi hakufanya chakula hicho kuwa kitamu mpishi wako, lam yutayibhu khabazuka wala tabakhuk, hakukifanya kuwa kizuri chakula hicho mtengezaji mikate wako wala mpishi wako. Amwambia wa innama tayyabathu alafiya, ilokufanya wewe uhisi utamu hicho chakula, ilokufanya wewe upate ladha hicho chakula ni al-afia, afya ambayo kwamba amekukirimu nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau utakosa afya, hutopata ladha kama hiyo ya chakula. Kwa hivyo hakuna neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kama neema ya afya baada ya neematul iman. Na ukitaka kujua hilo, nenda katembee katika mahospitali, nenda kawaangalie wagonjwa. Huyu anatoa sauti, yule analia, na yule anatoa kitunu. Kila mmoja ana maumivu ambayo kwamba anayahisi katika ugonjwa wake. Huyu amepanga foleni, anasubiri mafigo yake yasafishwe, pengine mara mbili ama mara tatu kila wiki anasafishwa figo, na hawezi kusafiri sehemu mpaka ahakikishe kuwa kunao sehemu ya kusafisha figo, hawezi kwenda popote. Na yule mwingine asubiri kukatwa mguu kwa sababu sukari imepanda, na yule mwingine asubiri kufanyiwa kimo achomwe kwa sababu saratani imeenea katika mwili wake. Kila mmoja ana janga lake lililompata katika maradhi, ili ujue tuko katika neema kubwa, neema ya afya mimi na wewe, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu nayo. Nenda kazuru katika mustashfayat, katika mahospitali, ujue neema kubwa alokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ya afya. Na ndo maana walikuwa wakisema al-afiyatu ama as-sihhatu tajun ala ru'usi al-asihha la yaraha illa al-alil ama la yaraha illa al-marda. Siha na afya ni taji juu ya vichwa vya wenye afya, lakini taji kama hilo halioni isipokuwa almarda, wale wagonjwa ndio wenye kuliona. Wakati ule una afya huitambui wewe, kwa sababu min shiddati dhuhur alkhafa, jambo likiwa wazi sana basi huwa limefichika. Kwa kuwa liko wazi sana, unaishi na afya yako, hutambui neema kama ile. Lakini wakati utaonjwa na maradhi ndo utajua neema ya afya. Wakati utaonjwa na maradhi ndo utajua neema kama hiyo kubwa aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anahusia sana watu wamwombe Mwenyezi Mungu afya, bali yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu kwa wingi afya. Anataja al-Imam al-Jazari asema imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba Mwenyezi Mungu afya kwa njia takriban 50. Imethubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba Mola wake afya kwa njia takriban 50. Akiamka tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza anamuomba Mwenyezi Mungu afya. Nenda katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud kutoka kwa Abdullah ibn Umar, asema kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayawachi asubuhi na jioni. Akipambazukiwa asubuhi na ikiingia jioni, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku akiyasema maneno haya, akisema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, Na katika riwaya, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya wal-mu'afata ad-daima fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati. Mtume sallallahu alaihi wasallam daima kila siku iko katika adhkaru sabah wal masa, katika adhkar za asubuhi na jioni, anamuomba Mwenyezi Mungu afya. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afya, Rabbi mimi nakuomba afwa na vile vile nakuomba afya. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yaumiyan. Tujiulize mimi na wewe, adhkari kama hizo tunazileta? Mtume sallallahu alayhi wasallam akiingia katika swala, katika dua zake za mwanzo, Allahumma ighfirli warhamni wa'afini, ya Rabbi nisamehe na unirahamu na unipe afya. Akiwa katika kunuti, Allahumma hdina fi man hadait wa'afina fi man afait, anaomba afya. Akiwa katika jalsa baina sajdataini, akiwa katika kikao kati ya sijida mbili, Allahumma ighfirli warhamni wa'afini. Na ahadithi zote hizi amezipokea al-Imam Abu Daud katika sunani yake na wengineo. Kila lahdha utaona Mtume sallallahu alayhi wasallama anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya, kwa sababu anajua uzito wa jambo kama hili. Na ndio maana alipokwenda kumtembelea mmoja katika masahaba zake, mgonjwa, amekonda, amedhoofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, una nini? Je, umeomba chochote wewe kwa Mwenyezi Mungu? Amwambia, naam, nimemwomba Mwenyezi Mungu anitangulizie adhabu, yani aniadhibu hapa siku ya kiyama, au siku ya kiyama siniadhibu, anitangulizie adhabu katika dunia kama hii. Amwambia, la tutiku, huliwezi hilo, umeomba jambo zito hilo, uliwezi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua, akamwambia, ungesema Allahumma au rabbana atina fid dunya hasana. Asema bora ungemwomba Mola wako akamwambia rabbana atina fid dunya hasana, ya Rabbi tupe katika hii dunia hasana, jema zuri, badala ya kuomba katika hii dunia kuletewa adhabu mapema. Ndio naona baadhi ya mufassirina kama Qatada wakasema hasana iliyokusudiwa katika aya ni siha na afya. Hasana iliyokusudiwa katika aya ni siha na afya, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamfundisha dua kama hiyo. Alikuja Al-Abbas radhiallahu anhu, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nifundishe dua ambayo kwamba nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, salillah al-afia, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya. Al-Abbas ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda. Baada ya siku takriban tatu akarudi tena kwa Mtume, akamwambia, Rasulullah, nifundishe dua ambayo kwamba nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Abbas, ya amma Rasulillah, salillah al-afia. Ewe Abbas, ewe ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, muombe Mwenyezi Mungu afya. Sitakupa dua nyingine ile ile nilokufundisha majuzi. Salillah al-afia fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khairan min al-afia. Hakuna yeyote ambaye kwamba amepewa baada ya yaqini jambo lilokuwa khairi na bora kuliko afya. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha ammi yake na anamkariria mara mbili. Ammi yake ambaye kwamba anamchukulia kama mzazi wake, anamwambia muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya. Mimi na wewe tutatakana tumuombe Mwenyezi Mungu mara ngapi atukirimu kwa neema hii ya afya? Mitihani ndugu zangu. Leo mtu anainuka, ikiwa wewe umeinuka una afya muafa fi jasadi, kama alivyotaja Mtume katika hadithi, kuna mwingine anainuka anajua ana appointment saa 5 anakwenda kusafishwa mafigo. Mwingine anainuka anajua anakwenda kukatwa mguu. Mwingine anainuka anajua anakwenda kukatwa mkono. Kuna watu wamepoteza mikono yote miwili, nguo mpaka avalishwe, akiingia haja mpaka anawishwe. Azakumullah. Leo Mwenyezi Mungu ametukirimu mimi na wewe tuna mikono hii miwili. Je, tunaitumia katika taa ama tunaitumia katika haramu? Je, mikono miwili hii tunashika viloharamishwa? Je, mikono miwili hii tunachukua riba? Je, mikono miwili hii tunaitumia katika kubeti ama tunaitumia katika kushika msahafu kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu? Je, tunaitumia katika kuleta azkar? Tunaitumia katika nini?
Na wengine hawana tamani mtu. Wacha mkono. Ushawahi kujiuliza thamani ya neema ya kidole cha gumba? Mkono ni mkubwa, shika kidole kimoja tu, hichi kidole cha gumba. Ushawahi siku moja ukakaa na nafsi yako ukajiuliza uzito wa neema kama hii? Kama si kidole cha gumba, vifungo vya nguo yako ungekuwa vifunga vipi? Kama si kidole cha gumba, ungekuwa unaandika vipi na kalamu? Kama si kidole cha gumba, mangapi na mangapi ambayo kwamba ni uzito kuyafanya isipokuwa kwa kupitia kidole cha gumba. Ushakaa ukajiuliza neema kama hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha nayo? Na je, unakaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii? La in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu asema mkinishukuru nitawazidishia. Ina maana ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya, utakachopata nini? Utazidishiwa neema kama ile. Na ukikosa kumshukuru utaikosa. Neema ya afya ni neema kubwa sana ndugu zangu. Wengine wanainuka, wanajua leo tunakwenda kuchomwa, nakwenda kufanyiwa chemotherapy, ulcer imeenea. Weza kupata mwanadamu mkubwa mwenye mwili wenye haiba na utisho, mtu na afya yake, lakini ghafla akaambiwa na daktari una saratani, kansa imeenea na imefika level ya juu kabisa, iko stage 5. Ukamwona anadhoofika kwa dakika moja, kabla hata hajaanza kutibiwa, kisaikolojia tayari ashaathirika, kiakili tayari ashaathirika, kwa sababu ya kuambiwa tu una saratani. Anadhoofika kwa dakika tu, pamoja na afya na siha yote ile aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ndugu yangu, usilalamike. Kuna mwingine analalamika, anasema angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia wengine wana mali, sisi hatuna. Wallahi ndugu yangu, hakuna ufalme kama kumiliki siha na afya. Anapokea Wahb ibn Munabbih ibn Ama ibn Munabbih katika Salaf, anasema imekuja katika hikam za Ali Daud kuwa al-afiyatu hiya al-mulku al-khafi, afya ndio ufalme uliofichika. Afya ni ufalme lakini umefichika, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba atakayetambua neema kama hii. Wallahi ni ufalme. Leo wangapi mabilionea lakini hawezi kula kitu cha tamu kwa sababu ana sukari. Ni bilionea lakini anaambiwa kitu fulani na fulani usile kwa sababu pressure yako iko juu. Ni bilionea lakini anaambiwa red meat usile kwa sababu mishipa yako kadhaa. Yani amiliki mali yote yale lakini hawezi kwa sababu ya afya. Mimi na wewe tunaweza kuwa hatumiliki kitu, lakini twala tutakacho. Alhamdulillah, neema kubwa ndugu zangu. Yule mmoja amemfuata mwenzake, anamwambia angalia majumba makubwa makubwa na mazuri haya. Aina nahnu hina kusimat al-amwal, sisi tulikuwa wapi ilipokuwa hii mali inagawanywa? Haya majumba yalipokuwa yagawanywa, kwani sisi tulikuwa wapi? Mbona sisi hatukupata fungu letu? Yule mwenzake akamshika mkono akaenda naye mpaka hospitali, akamwambia wa aina nahnu hina kusimatil amrad, na sisi tulikuwa wapi ilipokuwa hii maradhi inagawanywa? Usiangalie mali, angalia na huku. Tulikuwa wapi mimi na wewe alipokuwa haya maradhi yanagawanywa? Pengine leo ingekuwa na mimi na mafungu fulani katika haya maradhi, naona mafungu fulani. Mwenyezi Mungu akukirimu na neema ya afya, Mwenyezi Mungu akukirimu na neema ya siha. Mshukuru kwa neema alokupa. Ikiwa wewe amekupa siha, hakukupa mali, yule mwingine amempa mali, hakumpa siha, wewe una ufalme uliokuwa mkubwa zaidi. Harun ar-Rashid, khalifa katika khulafa wa daula ya Abbasia, na khilafa wakati wake ilikuwa ni kubwa, inakwenda mpaka China, na huko juu inapanda mpaka Spain, na huku inakwenda mpaka Morocco. Daula kubwa kama nini, mpaka kiwingu cha mvua kikipita kama hakikunyesha pale kwake, anamwambia amtiri au la tamtiri, wewe nyesha hapa ama usinyeshe hapa, uende ukanyeshe mbele, lakini mazao yako nitaletewa, utanyesha katika ufalme wangu na khilafa yangu. Khilafa kubwa sana. Anaingia Ibn Sammak, Mmoja katika maulama wa salaf anaambia, ya Amira almu'minin, hivi lau alikuwa amempata ameshika kikombe cha maji, amwambia Amira almu'minin, lau utazuiwa kunywa hayo maji mpaka uyalipie, lau utazuiwa kunywa hayo maji mpaka uyalipie, wa ila utakufa kwa kiu, utafanya nini? Utayalipia kwa kitu gani? Amwambia, binisfi mulki, nitatoa nusu ya ufalme wangu. Angalia ufalme ulivyokuwa mkubwa, glasi ya maji amwambia nitainunua ili nisife kwa kiu, ili nipate afya ya mwili wangu, nitainunua kwa nusu ya ufalme. Ibn Samak akamwacha anywe. Baada ya kunywa amwambia, ya Amira almu'minin, lau utashindwa kwenda haja ndogo kuyatoa hayo maji mpaka uyalipie, wa ila utakufa, utalipa kwa kitu gani? Harun ar-Rashid anamwambia, nitatoa nusu ya pili ya ufalme wangu, nusu ya pili ya ufalme wangu. Amwambia, huo ni basi ufalme unaopotea katika glasi ya maji, hauna maana yote. Mulk ni ufalme, amemiliki ardhi kubwa, daula iko chini ya mikono yake, lakini yote inapotea katika nini? Glasi ya maji, kwa sababu ya siha na afya. Ndio ujue ni almulkul khafi, ni ufalme ambao kwamba umefichika. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa umetukirimu kwa neema ya afya, umeingiliwa na asubuhi, huna sindano zinazokusubiri, wala operation inayokusubiri, wala kwenda kuoshwa mapafu, wala kwenda kuchomwa, wala kwenda kufanya chochote kile, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hiyo na uhifadhi, kwa sababu utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, thumma la tusalunna yawma idhin anin naim. Na katika kuhifadhi neema ya afya ni kuwasaidia wale ambao kwamba ni wagonjwa. Ni mtihani, ni ibtila imewapata, na wana ujira kwa mtihani kama huo. Inna idhama aljazai maa idhami albalai, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujira mkubwa unapatikana katika balaa lililokuwa kubwa. Kwa hivyo kila mtihani ukiwa ni mkubwa, na ujira unaopewa na Mwenyezi Mungu na thawabu ni mkubwa na nyingi, lakini mkhafifishie. Kuna yule ambaye kwamba ni mgonjwa, hana uwezo wa kulipa bili ya matibabu yake, msaidie. Unaihifadhi neema ya siha kwa njia hiyo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuepushie maradhi kama yale. Unahifadhi neema ya siha kwa kuikadiri na kuitambua na kuifanyia kazi. Leo Mwenyezi Mungu ametukirimu mimi na wewe tuna miguu, wengine hawana miguu, lakini miguu ile tunaitumia kuja msikitini kuswali. Miguu kama hiyo leo kunaadhiniwa, wallahi kunaadhiniwa na watu wamekaa katika ukuta wa msikiti hawaji kuswali. Neema ya miguu wako nayo. Wengine watamani, wamekatwa miguu, hawezi kuja. Mimi na wewe tumepewa, tusiichezee miguu ambayo kwamba haikuleti msikitini kuswali, haitakupeleka peponi. Miguu ambayo kwamba haikuleti msikitini kuswali, miguu kama hiyo haitakupeleka peponi. Kwa hivyo unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viungo vyote hivi, kwa siha aliyokupa, kwa kutumia viungo kama hivi katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kusaidia wale ambao kwamba ni wagonjwa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie neema kama hii ambayo kwamba wengi wameghafilika nayo, na kama tulivyosema ni ufalme uliofichika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, wengi katika watu wamenyimwa baraka yake, wameghafilika nazo, hawajui kuzitumia. Neema zenyewe ni nini? As-sihhatu wal faragh, afya na faragha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja na akatanguliza ya kwanza afya, ndio ujue ndio kubwa. Asema as-sihhatu, afya, wal faragh, na faragha. Unapokuwa na faragha, unapokuwa na nafasi, unaitumia katika nini nafasi ile? Je, unaitumia katika machezo? Je, unaitumia katika maasi? Ama unaitumia katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ni neema mbili ambazo kwamba wengi katika watu, kathirun minan nas. Na kweli wallahi, Ukiangalia wengi katika watu hawatambui uzito wa neema ya afya. Wengi katika watu hawatambui uzito wa neema ya faraghi. Kwa hivyo ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Tumtambue ama tuitambue neema kama hii aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukithirisha kwenda kutembelea wagonjwa. Hii ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akienda kila mara kutembelea wagonjwa, na ni katika sunna ambazo kwamba ni mahjura, zimetupwa kabisa. Mtu haendi hospitali isipokuwa akiwa na mgonjwa jamaa yake. Mtu haendi kutembelea mgonjwa kabisa, lakini nenda ili upate kuhisi na kuthamini ile neema ya siha ambayo kwamba uko wewe ndani yake. Lakini vile vile tudumu katika kuleta adhkar ambazo kwamba alikuwa akizileta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, hasa hizi za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tudumishie neema kama hii ambayo kwamba ni neema thamin na ni yenye thamani zaidi katika zama ambazo kwamba tuishi ndani yake. Kila siku tunaona maradhi mapya mapya na mageni yanachomoza. Kila siku kuna kuja sampuli tofauti tofauti ya maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah tudumishie neema ya afya, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.